Simba silaha yetu namba moja huwa ni mashabiki. Tunapokwenda kwenye mechi ambayo mashabiki wamejaa ndio tunajisikia raha kweli kweli. Na tumeshazoea kwenye mechi hizi za kimataifa, tumezoea kuwa tunacheza mbele ya mashabiki wetu wengi. Kwa hiyo tukiona ununuaji wa tiketi unasuasua, tunaingia unyonge kuona tunakwenda kwenye hii mechi bila silaha yetu namba moja. Yaani tunawalilia mashabiki waje uwanjani kwa sababu wao wamekuwa ndio silaha yetu ya ushindi kwenye mechi za kimataifa. Ndio maana tunafanya kila tunachoweza kuhakikisha tunawashawishi waje uwanjani. Kwa hiyo tunangependa kuambia shabiki anapokuja uwanjani kwetu sisi Simba Sports sio anakuja kushangilia, anakuja kutusaidia kupata ushindi. Na ndio maana tumekuwa tukiwaita na kuwaomba waje uwanjani kwa sababu wao ni sehemu ya ushindi wetu. Na safari hii tunaitaka nusu finali. Kwa lazima tufanye tunachoweza kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Na of course tumemisi kuongoza kundi. Katika robo finali tatu nne ambazo tumecheza, moja tuliongoza kundi, tatu tumekwenda kama second runner. Safari hii tumemiss tena kuongoza kundi, na tukiangalia kundi linaongezeka vizuri tu. Tunamngoa ASEC Mimosas, tunamfunga kesho inshallah. Tukitoka hapo tunakwenda Botswana kwa Jwaneng Galaxy, tunampelekea moto. Tukitoka hapo tunakwenda zetu Morocco, tunakwenda kuchukua alama moja, tunakuwa na alama 7. Tunarejea Dar es Salaam na Wydad, tunampelekea moto, tunakuwa na alama 10. Tayari mnyama ameshaingia robo finali. Yaani mechi ya 4 mnyama na alama 10 yuko zake robo finali. Baada hapo tunatafuta alama 3 za kutufanya tuwe vinara wa kundi letu. Hesabu ni rahisi namna hiyo. Tumejipanga kwenda kuonesha ubora tuliokuwa nao. Ni mechi ambayo itawaacha wa Afrika wote wakifurahia mpira mzuri na mpira mkubwa kutoka kwetu. Ni mechi ambayo kusema kweli itakuwa ni katika hizi mechi zote za hatua ya makundi, hii ndio itakuwa mechi ambayo inavutia kuitazama kutokana na ubora waliokuwa nao ASEC na ubora wa hali ya juu aliyokuwa nao Simba Sports.
Inaweza kuwa ni faida kwa Simba Sports kuwa na mtu kama Aubin Kramo ambaye ametoka ASEC Mimosas. Pengine kuna vitu ambavyo amezungumza na wachezaji au kama viongozi wa kikosi cha Simba mnakuwa mnafahamu kuhusiana na ASEC Mimosas kwa zaidi.
Na ASEC sisi tunawafahamu, tumeshacheza nao mara mbili kwenye michuano hii ya Afrika, lakini vitu vinabadilika siku hadi siku. Anaweza ukamtumia Kramer akakwambia 1 2 3, lakini ukaenda kwenye mchezo ukakuta mambo hayo yamebadilika. Kiujumla unakuwa na game plan yako ambayo inatokana na kumsoma kiufundi mpinzani wako, na kazi hiyo imefanyika. Simba tuna wataalamu wengi ambao wana uwezo wa kumsoma mpinzani, wanaangalia mechi ya sasa, ya nyuma ya nyuma na kujua mpinzani ana ubora gani na ana udhaifu gani. Kwa hiyo tunatumia zaidi wataalamu tuliokuwa nao kumsoma mpinzani wetu kuliko maneno ya mchezaji ambaye ametoka huko, kwa sababu vitu vinabadilika na hata mchezaji anaweza sikueleze vitu vya kiufundi kwa sababu yeye sio mwalimu. Kwa hiyo tuna wataalamu ambao tunawatumia kuangalia, kumanalyze mpinzani wetu.
Pengine sasa ASEC Mimosas imekuwa ni timu ambayo imetoa wachezaji wengi ambao wanakuwa na vipaji vikubwa. Ni mchezo mwingine ambao Simba Sports licha kwamba imekuwa imepata matokeo mbele yao, lakini wamekuwa na mwalimu ambaye anazalisha vipaji vikubwa zaidi. Simba Sports wana wachezaji wazuri na ni wakubwa pia. Huu mchezo wa ASEC na Simba utakuwa ni mchezo wa design gani hasa ukilinganisha vipaji ambavyo viko katika timu zote mbili?
Ni mchezo mzuri kama ambavyo nimeeleza hapo awali. Ni mchezo ambao sisi Simba tunafahamu kwanza utakuwa ni mgumu, lazima kila mtu atambue hilo, lakini utakuwa ni mchezo mzuri kutokana na aina ya timu ambazo tunakutana nazo. Na ASEC tunafahamu ubora waliokuwa nao, benchi lao la ufundi limekuwa kwa muda mrefu, maana yake ni kwamba tayari wameshatengeneza solidarity ya kiufundi. Yote kwa yote lazima watambue kwamba wanacheza na timu namba 8 kwa ubora barani Afrika. Wanacheza na Simba Sports Club ambayo hii michuano ni michuano yetu. ASEC ukimwangalia kwenye ligi mabingwa Afrika ndo anashiriki hivi sasa baada ya muda mrefu kupita. Lakini Simba tumekuwa tukiishi kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Maana yake yeye amekuja kutufuata sisi bora, na ndio maana tunaanza nyumbani. Timu bora na timu kubwa zote zinaanzia nyumbani kwenye hii hatua ya makundi, na Simba ni sisi tunaanzia ASEC amekuja kucheza na timu bora ambayo ni Simba Sports, na tuko tayari kuonesha ubora wetu hiyo kesho, na kila mmoja baada ya dakika 90 anasema kweli hawa ni timu bora, hii Simba ni timu ya 8 kwa ubora barani Afrika.